Wallahi, kama hatukuikamata Qur'ani hatuwezi kuwa watukufu na waheshimiwa katika hii dunia, haiwezekani, wala dunia haiwezi kututumikia. Umefahamu eh? Vilivyomo duniani vote Mungu ameumba vimtumikie mwanadamu, ikiwa mwanadamu atamtumikia Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa eh? Wa khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, Mungu amewaumbia vote vilivyomo katika ardhi viwatumikie, ikiwa na nyinyi munamtumikia alivyovidhalilisha hivi viwatumikie nyinyi. Ikiwa nyinyi Allah hamumtumikii, ardhi itawatumikia vipi kwa kukuotesheni mazao? Kwa nini mapapai yasishindwe kuzaa? Kwa nini mipunga usilime hapa na makundushi ukapata kikapu kimoja? Ushafahamu eh? Kwa nini unatoka hapa kwenda kuvua mpaka Somalia, ukirudi ngarawa haijajaa? Wewe unafikiri pale samaki hakuna pale darajani? Pale bandarini pale? Pale pana masamaki pale, kama utaliona linaweza kutumeza sote si. Lakini Mungu hajaiamrisha bahari ikutumikie wewe kwa sababu wewe humtumikii Mwenyezi Mungu. Fanyeni mipango yenu yote ya uvuvi, ya kilimo, ya madini, ya nini, kama hamujamtumikia mwenye ardhi, kama hamjamtumikia mwenye dunia yake, hivyo vitu hivyo vyote Mungu hawezi kuvisalitisha viwatumikie. Kama mnataka utukufu wenu katika dunia na akhera yenu, ni lazima murudi katika mafunzo ya Allah. Hukumu za Allah zitawale. Mwizi akatwe mkono, mlevi apigwe bakora, mzinifu apigwe mawe. Hizi ndiyo sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama hazijasimama hizo, maana yake sema katika dunia bado hatuishi na sheria.